Ah! Ulikuwa unasikia nini kwenye kikao chetu ile? Dogo, ulikuwa unasikia nini kwenye kikao chetu?
Oa, sikia nikwambie kitu blaza.
Wa kidole hicho ujue.
Oa, sikia nikwambie kitu. Sikiza nikwambie kitu.
Hebu sikia, hebu.
Tuliza kwanza jazba. Tuliza kwanza jazba.
Sasa sema chapo, sema chapo.
Hivi wewe mdogo wako alienda wapi? Unajua mdogo wako alienda wapi wewe?
Wa sijui, oh, usinamshie mzuka mwanangu, sijui chochote kuhusu mdogo wangu. Hadi sasa hivi namtafuta.
Unamjua MZ vizuri wewe? MZ ndio alimuua mdogo wako.
Unasemaje?
Tuliza jazba kwanza bro.
Unasemaje?
Tuliza boli blaza. MZ ndio anahusika na kila kitu cha mdogo wako.
Wewe nitakuaminije? Nitakuaminije?
Unajua kwa nini alikuwa anataka kuniua?
Nitakuaminije kwa hilo?
Unajua kwamba kwa nini alikuwa anataka kuniua?
Hebu nielekeze hata kidogo, maana sikuelewi.
Niachie kwanza.
Oya.
Sikiliza, sikiliza. Tuliza jazba kwanza. Najua umemtafuta mdogo wako kwa muda mrefu sana. Ila usichokijua blaza, usichokijua blaza, MZ ndio anahusika na kifo cha mdogo wako. MZ ndio anahusika na hicho kifo cha mdogo wako.
Kumbe nilikuwa nakaa na nyoka. Kama ile siku kuna jambo hujaniambia.
Sikutaka kufanya mambo yawe vile. Sikutaka kugombanisha kwa wakati ule. Acha nikwambie ukweli. Shida zote zinazowapata pale wana wote wana kile, sikiliza, wote wana kikundi kile, wote chanzo ni MZ.
Mbona ukusema?
Matatizo yote na anafanya yote hayo kwa manufaa yake binafsi, anawatumia nyinyi kwa manufaa yake yeye.
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje?
Tutengeneze plani moja ya kumwangusha MZ. Kama alishindwa kuniua mimi, yeye sasa tukammalize yeye. One chance, one goal. Utanielewa baadaye.
Sikia kwanza. Saa ngapi tukamtafuta?
Jioni leo.
Mzee.
Vipi?
Oya, hey. Oya.
Tulia, tulia basi, tulia basi, tulia basi, tulia sasa.
Wasikia, wasikia, wajanja, sikia, unasikia?
Tulia sasa.
Oya, unasikia?
Njoo, njoo kwanza. Tulia sasa, tulia, tulia kwanza.
Atuongea kiupole kwanza, unasikia? Mimi nimevuruga hapa kinoma, afa leo nivuruga ama yaoni.
Ongea shida yako.
Unaona?
Oh, wewe umevurugwa na nini yani?
Kazi mnakaa hapa, afu mimi huku mtaani nao nikuta mjui.
Umevurugwa na nini sasa?
Wasikia? Mimi naongea na yule.
Wewe una shida gani hapo? Mbona unafika tunaanza kusumbua watu? We nani kwanza? We nani? Eh?
Oya. Kwa mwanangu hicho kifanya ukijui au? Oya we. Oya kwanza nyewe niacheni kwanza unajua?
Oya, tulia mzee, hapo umeshafika.
Oya hicho kifanya kwa mdogo wangu ukijui mwanangu.
Umeshafika nakwambia usikia. Oya, sema shida yako hapa ukuji mzee.
Oya.
Shafika.
Oya. Ulichokifanya ukijui. Mbona nikalia kimya? Ongea kitu basi.
Oya, hapa uchomoke.
Ongea kitu basi na wewe. Oya.
Tulia mtoto mdogo wewe. Mimi ni mhuni zaidi yako. Mimi ni gangster zaidi ya Manyonga. Mimi ni mhuni zaidi ya Makoti. Hauniambii chochote wewe. We nani? Hebu kwanza mtoeni hapa, mtoeni huyo. Mtoeni hapa.
Chali mwanangu wewe.
Mfalme mwenyewe kakuachia mwanangu unaona?
Oya, oya nini?
Ila mwanangu kutambua mwanangu mtaa wangu, afu ngoma izimi ngoma inapigwa.
Oya. Oya. Oya basi niandaa kutoka mzee.
Unasikia?
Ah.
Oya.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Hakikisheni huyu jamaa afiki hapa. Alafu kuna kitu niwaambie wenyewe hamjakijua. Simwamini mtu kirahisi. Yule dogo Noeli sio wa kuamini yule. Yule dogo Noeli yule sio wa kuamini. Alafu kitu kikifanya chochote waga kina matokeo. Ukifanya ubaya, ukifanya jema, lazima liwe lina malipo. Lakini hapo ambacho mnatakiwa kukifanya sasa hivi, huyu jamaa sifike hapa.
Muda umesha, tupambane sasa leo.
Huyu jamaa amekuja tayari ameshatangaza uadui. Na nielewa?
Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa.
Sina jingine zaidi ya hilo, lakini yule dogo najua ndio chanzo.
Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo.
Noeli.
Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Kitu kingine nataka mkaniletee yule dogo Noeli, yule dogo yule Noeli. Nataka mkamlete. Sasa hivi changamkeni.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo. Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.
Oya.
Sisi ni masele.
Ah, vipi mbona wewe nyinyi mwanangu shida nini?
Mzedi.
Mzee?
Oya tulikaa kinoma noma na mimi msela kwa mwanangu msaliti hivyo.
Saliti mzee.
Yeye ndio kampoteza mdogo wangu.
Unasemaje wewe?
Nakwambia hapa nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa. Wasikia nikwambie.
Oi.
Oya, hii ngoma ilali. Ndio maana mkubali kinoma, si kumpoteza kizembe hivi. Kisa yule mzedi. Oya, sikia.
Wewe unataka kuniambia hizo taarifa umepata wapi?
Yule dogo yule. Kwa tunamshika tunampelekesha pelekesha pelekesha, afu wewe baba deki mwanangu, kumbe yeye ndiye anajua kila kitu kuhusu mdogo wangu.
Ndio. Umemwamini sasa mwanangu huyo dogo umemwamini baba?
Oya, inauma inauma. Kwa hiyo kazi ni mgeni. Ah.
Oh, namuelewa kitu.
Oya. Oya, nisikizeni. Nisikizeni kwanza. Wasio mnasizi tu hapo mwanangu, nisikizeni.
Haya, tuulize.
Kuna jamaa hapo chini anaweza kutusaidia. Mbona mdogo wangu?
Sasa mwanangu hata ukuelewa kwenye sijakuelewa mwanangu, saidia nini kwani?
Mdogo wangu MZ ndio kampoteza. Huku kumpata huyu jamaa hapo chini anafanya kazi hapa anaweza kunisaidia.
Cha kuuliza, yaani nimekuuliza mara nyingi nikwambie.
Hebu bonga hapa kidogo kwanza. Kwa kifanyike nini yani?
Wewe Fazona nielewa. Unaona? Kwa jamaa anafanya kazi hapo chini. Anaweza kanisaidia kuhusu taarifa za mdogo wangu. Kitu cha kwanza, hata upindue MZ. Kwa nafasi yake alionao pale.
Ndio, si ndio?
Au mnasemaje?
Hii inaingia. Sema vipi?
Cha kufanya ni hicho.
Ila vipi sasa tunafanya fanyaje mwanangu hiyo kitu ile ende, eh? Mstari na kuelewa.
Kama nilivyokuelekeza. Yupo kutusaidia.
Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate. Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo. Muda umesha, tupambane sasa leo. Time is over, twende mbele, tusikubali kushindwa. Tukaze moyo, tusikate tamaa hata kidogo. Tuvunje vikwazo, ushindi ni wetu leo.